Karibu popote pale ulipo katika taifa hili la Kenya. Jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Catherine Simalowe. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Moja kwa moja ni kwamba mfumo wa E-Citizen uliotangazwa kama suluhu ya kuziba mianya ya ufisadi katika malipo yote ya serikali, ila sasa inabainika kuwa huenda mfumo huo pia umefeli kuafikia malengo yake. Ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali sasa imefichua ulaghai mkubwa, malipo fiche na ukosefu wa usimamizi kutoka kwa serikali, maovu ambayo huenda yakasababisha mabilioni kufujwa. Mwanahabari wetu Sydney Chazima ana uketo wa taarifa hii.
Kikao cha Bunge la Kitaifa cha kuchunguza akaunti za umma leo hii kilichukua mkondo tofauti baada ya mkaguzi mkuu msaidizi Isaac Ng'ang'a kuwasilisha ripoti tata kuhusu mfumo wa kukusanya fedha za umma wa E-Citizen.
This audit report is so serious. Again, it's a scam.
I don't even know where to start. I am actually, I don't know. I'm stressed.
Ripoti hiyo inaeleza kuwa wizi huo ulitokana na ukosefu wa sheria za utendakazi, muundo wa serikali na taratibu za kazi.
System.
Hakukuwa na mfumo pia wa kusimamia shughuli za E-Citizen chini ya Wizara ya Usalama wa Ndani na Wizara ya Fedha nchini.
The government digital payment platform lacks a legal framework to govern and manage its operation. Without a legal framework, the payment platform faces risks of non-compliance leading to potential legal disputes and underpinning public trust.
Kutokana na ukosefu wa makubaliano rasmi na benki zilizokusanya mapato, shilingi bilioni 7.05 hazikuwasilishwa kwa taasisi husika za serikali mwaka wa kifedha wa 2023-2024.
As a result, the funds held in the collection and settlement account as reflected in the E-Citizen accountability statement for financial year ended 30th June 2024 amounted to 7 billion. The financial service providers may be utilizing the funds at the expense of service delivery by MDAs.
Vilevile, ripoti hiyo imebaini kuwa zaidi ya shilingi bilioni 2.57 zilitolewa kupitia mfumo wa PesaFlow bila hati za malipo.
According to the accountability statement, the unaccounted receipts were due to partial payments, erroneous payments, and duplicate payments. Given that these receipts could not be traced to invoices, there was no service rendered, and therefore these do not qualify as government revenue. Instead, these receipts should be refundable to the payees. This further indicates a lack of revenue traceability and accountability, which can lead to misappropriation, fraud, and or revenue leakages.
Katika mwezi wa Januari mwaka 2024, shilingi milioni 127 zilihamishwa kutoka kwa nambari ya malipo ya serikali ya 22222 na kupelekwa kwa akaunti za kampuni nne za kibinafsi badala ya akaunti ya KCB iliyopewa mamlaka kisheria.
That all collections paid under the pay bill 222222 were expected to be auto-transferred to the settlement account held at KCB Bank. However, a review of the pay bill of the 222222 pay bill statement revealed that on 25th of January 2024, there were 4 transactions made from the pay bill account to private entities instead of designated settlement account.
Kutokana na wizi huu fiche, kina mama mboga na mahasla pia hawajasazwa. Kupitia mfumo huu walitozwa ada ya shilingi 50 kwa kila huduma. Jumla ya shilingi bilioni 1.8 na dola za Marekani milioni 3.3 zilikusanywa bila msingi wa kisheria. Ripoti hiyo pia imeonyesha umiliki tata wa mfumo huu wa E-Citizen. Mnamo mwaka 2017, kampuni binafsi ya Webmasters iliikabidhi umiliki wa E-Citizen kwa Wizara ya Fedha, lakini baadaye wizara hiyo ikarejeshewa umiliki huo mwaka 2023. Lakini swali ni je, umiliki huo ulirejea vipi tena kwa kampuni ya Webmasters?
Yes.
Licha ya hayo, serikali haikupata udhibiti kamili wa E-Citizen baada ya urejesho huo wa mwaka 2023. Badala yake, kampuni mpya ya Electronic Solutions Limited ililipwa shilingi milioni 492 kwa usaidizi wa mfumo bila ya kuwa kwenye mkataba wa awali. Mkaguzi mkuu sasa anaitaka serikali iangalie upya mfumo huu, iweke sheria, bodi au tume ya usimamizi, Udhibiti kamili wa serikali na taratibu za uhasibu na matumizi ya fedha. Sydney Chazima, TV47, Nairobi.